Majina ninaitwa Bernard Mwakyembe, ni diwani wa kata ya Mtoni na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Siku ya jana nimesikia na nimeona press release ambayo imetolewa na ACT Wazalendo ikiongozwa na katibu mwenezi wa ACT Taifa Ado Shaibu, akijadili mambo kadhaa juu ya nchi yetu na akijaribu kusema anahitaji kumshtaki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa nchi hii Mheshimiwa Kilange, kwamba uteuzi aliofanya Mheshimiwa Rais kumteua Mheshimiwa Kilange haukuwa sawa. Kwa hivyo kama yeye Edo ameamua kumshtaki. Sasa mimi naomba niwaambie Watanzania, sasa hivi tumekaa tunaangalia maendeleo yanayoletwa na nchi yetu. Tumeona siku ya juzi Mheshimiwa Rais alikuwa akisaini mkataba mkubwa wa ujenzi wa Stiegler's Gorge. Stiegler's Gorge manake naongelea bwawa kubwa la kuzalisha umeme linalozalisha umeme megawati 2100. Sasa Watanzania wote tumeconcentrate kuona maendeleo haya yanayokuja. Leo ACT Wazalendo wanakuja na kusema wanamshtaki rais kwa sababu walifanya uteuzi ambao haupo sahihi, uteuzi wenyewe ambao ulifanyika mwezi wa pili mwanzoni mwa mwaka huu. Sasa mimi najiuliza, kutoka mwezi wa pili mpaka leo mwezi wa 12, ACT Wazalendo Shaibu alikuwa wapi? Sasa mimi nataka niwaambie tu Watanzania, huyu bwana Shaibu hafanyi yeye, kuna watu nyuma yake ambao hawaitakii mema nchi hii. Wanajua wakimtikisa rais, rais ataacha kuconcentrate kwenye mambo ya msingi. Na mimi naomba niseme tu, nikuombe Mheshimiwa Rais, hawa kina Shaibu sisi ndio tunawaweza, wewe achana nao. Na Shaibu hawezi kujibiwa na mwenezi wa taifa wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Polepole, sio saizi yake. Shaibu nitamjibu mimi mwenyewe. Na mimi niwaambie tu Watanzania, tumwangalie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ana nia njema. Bwawa la umeme ambalo linaenda kujengwa linaenda kusaidia sisi umeme kuwa wa nafuu, bei nafuu kuliko nchi yoyote Afrika. Kitu hiki ACT Wazalendo hawakitaki. Ndio maana utaona mara nyingi Mheshimiwa Zitto amekuwa akijitokeza mara nyingi hakimpinga rais, na sasa hivi ameamua kutumia kivuli. Edo ni kivuli. Kuna watu wachache ambao hawaitakii mema nchi hii. Mimi niwaambie tu, kumshtaki rais, kumshtaki Mheshimiwa Kilange, mwanasheria mkuu wa serikali nchi hii, mnapoteza muda wenu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Kilange, endeleeni kufanya maendeleo ya nchi hii. Watanzania wanataka maendeleo, hawataki kelele za ACT Wazalendo, hawataki kelele za Edo. Edo sio yeye. Alafu anasema nimetoa maelekezo kumpa Fatuma Karume afungue kesi. Na mimi nashangaa, Fatuma Karume dada yangu ni mwanasheria msomi, nashangaa na kubaliji kufanya vitu vya kuendeshwa na hao watu ambao hawaitakii mema nchi hii. Fatuma Karume baba yake alikuwa rais wa Zanzibar ambaye ameongoza nchi chini ya Chama cha Mapinduzi. Leo wakihangaika kupambana na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mimi nimuombe dada yangu Fatuma Karume aachane na hao wahuni. Mimi niseme tu hao ni wahuni ambao wameamua kuirudisha nyuma nchi yetu. Na mimi niseme tu Mheshimiwa Rais, kazana kupambana kuwatetea wanyonge. Sisi vijana wako tuko nyuma yako, tutasimama usiku na mchana. Tunaona maendeleo, tunaona Stiegler's Gorge inakuja, tumeona Standard Gauge inajengwa kwa haraka. Leo ukipita Kariakoo tayari watu wameshafunga reli juu. Tunajenga reli ambayo ni standard gauge ambayo itaenda mwendo wa spidi kwenda kuhakikisha unatoka hapa kwenda Dodoma kwa masaa 2 badala ya masaa 5. Tumeona daraja ya Mfugale limejengwa, bado ukienda Ubungo tunajenga barabara za kutosha. Njoo Temeke, nenda Yombo, nenda sehemu yoyote. Hii ni kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kupambana na mafisadi, kwa kuzuia rushwa. Pesa yote inayopatikana inaenda kwenye maendeleo. Sasa ndugu zangu watu wa ACT Wazalendo, Edo rafiki yangu, na kutahadharisha, fanya mambo ya msingi ambayo yatailetea nchi hii maendeleo. Mimi nawaambia tu vyama vya upinzani, mimi naona tu mwisho wenu umefika. 2020 mnaenda kupotea kwa sababu hakuna hoja ya msingi. Hivi mtu ameteuliwa mwezi wa pili, unaenda kumshtaki rais leo mwezi wa 12, wewe una akili kweli? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba vyama vya upinzani wasitutoe kwenye ajenda iliyopo sasa hivi. Ajenda ya mjini ni Stiegler's Gorge. Ajenda ya mjini ni vitambulisho kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo. Wajasiriamali walikuwa hawatambuliki. Leo Mheshimiwa Rais kwa heshima na taazima amewatambua wamachinga kwa kuwapa vitambulisho. Wewe umekaa na chama chako unakuja kwa ajili ya kupinga maendeleo. Wewe ni nani? Tuache Chama cha Mapinduzi na serikali yetu tuweze kufanya maendeleo kwenye nchi hii. Kumshtaki rais, mimi nakuomba kwamba unapoteza muda wewe na waliokutuma nyuma yako. Tunawafahamu kwa majina, tunawafahamu, siwezi kuwataja leo, ila kuna siku nitawataja wote waliokutuma na mnaoshiriki kwa kurudisha nyuma nchi yetu. Nchi yetu tunakwenda mbele chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wetu mpendwa, anapiga kazi na aendelee kupiga kazi, vijana wake tuko nyuma. Asanteni.
Kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo Icon TV inakwenda kutimiza miaka 2 tangu kuanzishwa kwake. Leo tumepata fursa ya kuzungumza na mdau kabisa wa Icon TV na ana haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza niseme, yani ni kwanza niwapongeze Icon TV kuanzia uongozi wake mpaka hapa ilipofikia sasa, kwa sababu Icon TV ilikotoka niseme ni changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo, lakini pamoja na changamoto zote ambazo walikutana nazo waliweza kuendelea na mpaka hapa walipofikia sasa hivi. Lakini pia bado tunaendelea kuomba na kuwasihi wadau ambao wanaifahamu Icon TV na wanasikiliza vitu vyake vingi, wanasikiliza mambo mengi ambayo yanatokana na Icon TV, waendelee kuisupport Icon TV ili iweze kufikia pale ambapo tunategemea tufike. Ninamfahamu kama kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ametoka mbali, kijana ambaye hakati tamaa. Dan Kaboma nimemfahamu mimi tangia mwaka 2001 akiwa kijana mdogo anasoma darasa la 5. Ni kijana ambaye hakati tamaa. Angekuwa anakata tamaa asingekuwepo mpaka sasa hivi akaweza kutengeneza Icon TV na mnaiona kama mnavyoiona. Kwa kweli ni mtu ambaye siwezi kuzungumza mengi kwa ajili yake, yanafahamika na watu wanamuona na wanamjua jinsi ambavyo anapigana mpaka hapo alipofikia. Kweli niseme mchango wangu kwa Icon TV ni mkubwa, hata kama unaweza ukawa ni mchango mawazo, mchango wa nini, lakini pamoja na hayo, unajua mtu unapomsupport hata kwa maneno tu ukamliwaza, yani unamfanya yule mtu akazidi kuwa na kumbe kweli hiki kitu kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa nina mchango wangu Icon TV na bado nitaendelea kuwasupport na kuchangia Icon TV ili ifike pale ambapo tumekusudia kufika. Yaani mimi niseme kabisa fursa ambayo imetolewa kwa ajili ya vijana ni fursa kubwa. Vijana wengi hawana kazi, vijana wanazunguka hawana yani hawajui watokee wapi. Lakini kwa support ambayo Icon TV inawapatia vijana, mimi nimeona ni changamoto kubwa ambayo itawafanya wawe na mwamko wa kuweza kutamani kufika pale ambapo Icon TV ilivyofika, watamani kuja kuwa na wao watu wakubwa. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana na ninampongeza Dani kwa kuamua kuwainua vijana, kuwasupport na kuwasaidia. Ninachoomba wadau tujitokeze hiyo Disemba 22 kwenye sherehe ambazo zitafanyika za kutimiza miaka 2 ili tuendelee kuisapoti, kwa sababu tutakapojitokeza kwenye ile sherehe kubwa tutaisapoti, nafikiri itafika mbali zaidi ya hapa ilipo. Asanteni jamani, na karibuni siku hiyo, msiache kuwepo.
Na Dani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.